Kwamba dini yetu sisi huwa tuna kauli moja. Kanisa yetu ni sehemu ambayo huwa ikatai ugeni. Tunaimbaga maelo ele mboka eshie makebokenie.
Nyumbani. Yaani
Tofauti nyingi sana. Tofauti nyingi kwa sababu ukiangalia dini letu sisi huwa tubatizi, huwa tunabarikia. Yeah, inakuwa ni utofauti hivyo.
Hivyo.
Hata kwenye kuzika pia sisi tuna utofauti. Sehemu za makaburi pia tuna utofauti. Nyinyi si mnaita kaburi? Sisi tunaita masio.
Kwa Biblia ya Wamaelo au vipi? Waga hamna Biblia.
Hatuna Biblia sisi. Tuna kitabu chetu tu.
Mna kitabu chenu. Kitabu chenu waga kinaitwaje?
Communication.
Communication.
Lakini Roho Mtakatifu ni mtu ambaye alitabiriwa atakuja ataongoza kipindi cha tatu, kama vile kipindi cha kwanza cha Mungu Baba Musa, kipindi cha pili ni cha Mungu Mwana Yesu, kipindi cha tatu ndio sisi sasa Mungu Roho Mtakatifu aise elelwa neno.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa. Hii hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi naitwa Roy OG au vipi? Ukipenda niita Edo Master utakuwa hujakosea. Na leo ndani ya televisheni za Benety Media nimemsogezea moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana nchini TikTok kwa hapa nyumbani kwetu na FB pia. Na ni moja kati ya watu ambao wamekuja na challenge zao za kitofauti sana bwana. Sasa kiupande wa kanisa yao ambayo waga jamaa anaabudu, lakini kaona sio vibaya nimsogeze tupige naye mastori na tujue mengi kuhusiana na kanisa lao bwana ambalo waga jamaa anaabudu. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una sub, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutoka hapa Benety Media. Behind camera niko na mwanangu Zege. Inakuwaje?
Safi.
Mishe vipi kaka?
Siko poa.
Uko fresh.
Yeah.
Harakati zingine zinasemaje?
Tunapambana tu mzee.
Ziko poa kabisa.
Yeah.
Yaani kikubwa upambanaji ndugu yangu.
Ndio muhimu kabisa.
Yeah.
Yeah.
Ya, na ningependa kwanza leo ni first time kutembelea Benety Media. Labda kwa wale mashabiki wa Benety Media ambao hawakufahamu, ningependa kuambia majina yako, unaitwa nani kakangu?
So mi kwa majina naitwa Star Juma Misifa.
Star Juma Misifa.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Ya, na kwa nini itwe Misifa mwisho kule?
Hiyo Misifa. Hiyo Misifa ina kazi yake, so ni jina ambalo nilipewa kutokana na mambo ambayo yalikuwepo, so nikapewa tu hiyo Misifa, mimi nikaona inanifaa.
Inakufaa.
Yeah.
Ya, labda ni kina nani ambao alikupatia jina la Misifa, kwa sababu jina la Misifa ni mtu ambaye anapenda misifa mingi.
Yeah.
Sasa na jina kama na hizo hapo ni jina ambazo watu waga au mtu waga na jambo la mimi nitajiita Misifa kwa sababu napenda misifa, lakini cha ajabu kwako tunasikia ulipewa, kina nani ndo alikupa jina kama nayo?
So ni tuseme ni dansa wangu ndo alinipa hilo jina kwa sababu nilikuwa nikiwa nawafunza, so kulikuwa style fulani nilikuwa nacheza kama kwa kujiona. Na, mwalimu bwana, we nini? Unataka sifa sana, so ukatokea jina hapo eti we ni Misifa tu.
Misifa, yeah.
Yeah.
Wewe ukahisi ukali appreciate jina hilo hapo ukaona linanifaa hili na ukaamua kuliweka hadi kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Vitu kama na hivyo.
Yes.
Yanatuzungumzie Star Juma bwana. Tungependa kufahamu Star Juma ni mtu wa aina gani?
Star Juma ni mpole. Star Juma ni mtu ambaye anataka kuishi na watu. Yeah, inakuwa iko hivyo.
Kwa hivyo.
Yeah.
Au vipi?
Yeah.
Ya, na tungependa kupata storia kidogo ya Star Juma. Vipi Star Juma yupo kwenye ndoa au ni mtoto wangapi nyumbani kwao, vitu kama na hivyo?
Star Juma yupo single.
Yupo single.
Star Juma ni mtoto wa saba kwenye familia yao. Yeah.
Saba kwenye familia yao.
Yeah.
Yeah, na tuzungumzie Star Juma bwana. Mmoja kati ya clip ambazo zimenileta hapa nitazungumzia kuhusiana na TikTok. Kule naona clip zako nyingi vile vile FB na unazidi kukimbiza sana bwana kuhusiana na challenge ambazo unazifanya za nyimbo ya kanisa yenu. Lakini huko tutafika au vipi? Yes. Tuzungumzie kwanza ile hapa. Kama sijakosea kwenye kumbukumbu zangu naelewa kuwa Star Juma alikuwa msanii wa kuimba nyimbo za kidunia bwana. Ilikuwaje kwanza mpaka tukamwona Star Juma? Miaka mingi imepita mpaka sasa hivi tunamuona akifanya challenge za nyimbo za kanisa ambayo waga anaabudia.
Ni historia ndefu sana mzee. Kwenye nyimbo za kidunia huko nilipitia changamoto nyingi sana. Ilifikia hatua nikawa nimekata tamaa, nikawa nimetulia home. So siku zote muamuzi au ambaye anapanga ni Mwenyezi Mungu. Labda kile ambacho nilikuwa kifanya before Mwenyezi Mungu alikuwa haja appreciate mimi nifanye, labda ilikuwa ni kwa matakwa yangu.
Ndio.
So ilifikia hatua nilikuwa nimelala, yani ilikuwa mida asubuhi asubuhi saa 12 hivi tunataka kuamka. Nikawa nimeota ndoto. Nikawa nimeota ndoto kama naitwa. Afu naitwa yani kama vile kuna imbiwa nyimbo za dini yangu.
Za dini yako.
Na kufika asubuhi nikawa nimesema acha kwanza nichukue radio kwanza ni Nisikie kazi za kanisa. Kwa nilivyokuwa nasikia moja kwa moja nikawa napata idea, kumbe naweza nikafanya kitu kama na hichi, nikatoka kule na nikaja kufanya mambo mengine ya kanisa.
Kabisa.
Yeah.
Nakubali sana ndugu yangu.
Ndiyo.
Ya, na tuzungumzie ile hapa vijana wengi au vipi wakiwa kwenye mambo ya kidunia, waga wakipigwa tukio ndo wanatoka kwenye mambo ya kidunia wanaingia kwenda kumtumikia Bwana au vipi? Kwako Star Juma, labda uliwahi kupigwa kabla ya ndoto hiyo wewe kuiota, labda kuna tukio lolote ile ambalo liliwahi kukutokea ukasema kuhusiana na vitu ambavyo nilikuwa nafanya kwenye kidunia, nimepigwa tukio ambalo hili hapa hapana, nikiendelea hivyo watu wanaweza wakanimaliza au kikanitokea chochote kitu, ngoja niache. Labda tukio hapo liliwahi kukupata?
Kwa mara nyingi sana, sio mara moja mzee wangu. Yani nilipigwa matukio zaidi ya mara 4. Yani napigwa tukio nasema nifanye tena au niache? Nafanya, lakini ilifikia tu mimi nikaona acha niache, naweza nikaja kufa bure. Kabidi niache.
Ndio ukaona uache. Na hapo hapo ndo ndoto ndo ikakutokea njozi kama na hiyo hapo, ukaona ngoja niingie tu mara moja bwana.
Ya, iko hivyo.
Ya, na tuzungumzie kwanza kuhusiana na kanisa yako bwana. Moja kati ya kanisa ambayo ngoma zake tu au naweza nikazungumziaje, ni nyimbo au ni kwaya au vipi?
Zenyewe ni nyimbo, ni kwaya.
Kwaya.
Ni kwaya.
Ya, moja kati ya kanisa ambayo kwaya zake zikipigwa sehemu yoyote ile pale, vibe waga lipo kabisa la kutosha. Labda hiyo waga iko vipi kwanza kuhusiana na nyimbo zenu zile?
Ni mfumo ambao tuliuchukua sisi. Ni mfumo ambao tulichukua kwa sababu nyimbo zetu sisi ukiwa wa huzuni lazima utafurahi. Ukiwa na furaha utaendelea tu kufurahi hivyo hivyo. So nyimbo zetu zinafika sehemu yoyote ile ya huzuni ya furaha, sawa tu.
Sawa tu. Ya, waga ni watu wengi ambao naelewa hata kwenye mafans zako wa FB pamoja na TikTok waga wana na comment zao waga naziona sana. Wangependa kufahamu Star Juma waga ni mwanakwaya kabisa au tu ni mmoja kati ya mtu ambaye ni muumini wa kawaida kwenye kanisa lao, lakini anaona awe na nasogeza kwaya zao mbele kupitia challenge zile za TikTok na FB. Wangependa kujua waga wewe ni mwanakwaya au tu ni muumini wa kawaida?
Mimi niliwahi kuwa mwanakwaya. Lakini sasa hivi mimi sio mwanakwaya. Mimi naweza nikasema ni promoter wa kanisa. Promoter wa kanisa. Mimi ndani ya kupromoti kanisa nakuwa na promote nyimbo za kanisa pia. Lakini mimi ni promoter wa kanisa.
Wa kanisa.
Mimi kama ni kusema eti mimi ni mwanakwaya, hapana, niliwahi kuwa.
Ya, na twende kwenye kanuni za kanisa lenu bwana, au vipi? Tungependa kwanza ulitaje kanisa lenu kwa sababu tushazungumzia kanisa lenu hapa, labda kuna watu wale ambao hawajui kanisa lenu. Ungependa kutaja jina la kanisa lenu ili wajue tunazungumzia kanisa gani?
Ni Troisième Eglise Malkia wa Ubembe.
Malkia wa Ubembe. Au sio?
Yeah.
Labda kwenye kanuni za Malkia wa Ubembe, kanisa la Malkia wa Ubembe au vipi? Waga hakuwagi kanuni zile za kusema sisi ambavyo tuko hivi hatupaswi kushirikiana na watu ambao wako hivi. Kanuni hizo waga zipo kwenye kanisa lenu au vipi?
Ya, zipo.
Zipo.
Yeah.
Lakini tuzungumzie hapo hapo vipi? Moja kati ya klipu ambazo niliwahi kuziona kwenye mitandao ya kijamii ni kwaya zile pale unazifanyia challenge na watu ambao wamejikita sana kwenye mambo ya kidunia. Labda hii vipi, iko vipi?
Ile inaleta sura ambayo yani sura ambayo nitengeneza pale ni kwamba dini yetu sisi huwa tuna kauli moja. Kanisa yetu ni sehemu ambayo huwa ikatai ugeni. Tunaimbaga maelo ele mboka eshie makebo kenie. Yani sisi ni watu ambao huwa tupo wazi muda wote. Kwa ikifikia tu wameniona mimi nafanya contact na mtu ambaye sio wa dini yangu, ina maana nataka ushawishi kwa watu. Utakuta mbona angefanya na watu kama hivi? Hapana, inabidi nifanye na mtu kama yule naye ambaye ataniangalia mimi. Na mimi mbona naweza nikaingia kwenye hii dini nikafanya hivi? Yani mimi nafaa kama ushawishi.
Ushawishi. Nakubali sana ndugu yangu.
Ndiyo.
Ya, na tuzungumzie hapo hapo kwenye kanisa lako bwana, au vipi? Labda kwaga kuna utofauti gani wa dhehebu la Wamaelo na dhehebu zingine za hapa nyumbani kwetu?
Sisi huwa tuna dhehebu.
Hamna dhehebu.
Hatuna dhehebu.
Tuzungumzie kanisa, labda ni utofauti gani ambao Wamaelo wanakuwaga nao kanisa lao, unaona ni tofauti kabisa na zingine kanisa za hapa nyumbani?
Tofauti nyingi sana. Tofauti nyingi kwa sababu ukiangalia dini letu sisi huwa tubatizi, huwa tunabarikia. Ni kati ya umoja ya utofauti. Wao wanabatiza, sisi tunabarikia. Yeah, inakuwa ni utofauti hivyo.
Hivyo.
Hata kwenye kuzika pia sisi tuna utofauti. Sehemu za makaburi pia tuna utofauti. Nyinyi si mnaita kaburi? Sisi tunaita masio.
Masio.
Ni sehemu ambapo kunakaa yani tuseme ni paradiso kiufupi.
Vitu kama na hivyo.
Yeah.
Ya, na mara nyingi nikiona klipu zenu mara nyingi Na baadhi ya watu ambao tushawahi kusikia kwenye mitandao ya kijamii waga wanaita kifo ni sherehe ya tatu au vipi? Na nikiangalia vizuri kiupande hata wa Biblia waga nao wanaizungumzia hivyo. Ya, labda ni vitu gani ambavyo tunaelewa kuwa Biblia ya Wamaelo au vipi? Waga hamna Biblia.
Hatuna Biblia sisi. Tuna kitabu chetu tu.
Mna kitabu chenu. Kitabu chenu waga kinaitwaje?
Communication.
Communication. Ya, tungependa kujua kwa wale ambao hawakuwa nafahamu hili hapa au vipi? Ya, kwenye communication. Yale maneno ambayo waga yapo kwenye communication ndo yale ambayo waga yapo kwenye Biblia zingine au ni maneno yenu kabisa ambayo waga yako mle?
Hapana. Si kitabu chetu ni cha ukombozi wa kipindi cha tatu. Ya, na kwa maneno ambayo yako mule ni sheria ya kanisa.
Sheria ya kanisa.
Ni yani kitabu chetu sisi ni sheria, pia ni kitabu, maana communication ni mawasiliano. Kinakuwa kinatuweka umoja sisi ambao tuko hai na waliotangulia.
Ulotangulia.
Yeah.
Au sio? Nakubali sana ndugu yangu.
Ndiyo.
Ya, natumalizia hapa bwana. Waga tunaona Wamaelo bwana wakiwa kwenye mikutano yao wakiwa wanacheza. Ya, waga tunaona Roho Mtakatifu waga anapanda. Tunaweza tukazungumzia ile pale waga ni Roho Mtakatifu ndo waga anapanda au wewe mwenyewe waga mnahitaji?
So sisi pale mi nasema wale ni watu wa paradiso. So ni wale watu ambao waliendaga mbele yetu. Sasa ni watu ambao walikufaga kiimani. Ni watu ambao walienda kule wako, yani roho zao zilikuwa ziko safi, walikuwa wanafanya kazi ya Mungu na moyo huyu umoja. So ile nafsi yao ndio inakuwa narudia nafsi ya yani kwa mimi ambaye nipo hai. So kama mimi hapa siwezi nikapandwa na wale kama mimi sio muumini sana kivile, utakuta mimi ni mlevi, mimi natumia sana bangi. Sasa mimi nitakuwa nawasiliana na Mungu kivipi? Alafu mimi na Mungu ni tofauti, niko upande wa shetani. Inakuwa ni hivyo, wale wanarudiaga kwa ule mtu ambaye anamtumikia Mungu kwa moyo mmoja.
Au sio?
Yeah.
Ya, na tunaelewa kuwa sasa madhehebu mengi kiupande wa makanisa, tuzungumzie makanisa. Ya makanisa mengi waga hata kwenye Biblia waga wanasema kuwa kuna Roho Mtakatifu. Vipi kwa Maelo waga nao kuna Roho Mtakatifu au vipi?
Sasa Roho Mtakatifu. Unaona Roho Mtakatifu ndio mtu ambaye alitabiriwa kuja kuongoza kipindi cha tatu. Roho Mtakatifu wa ndugu zetu wanawekaga Roho Mtakatifu labda ni ule mtu ambaye anakuwa anajazwa. Sisi tunasemaga ile ni kujazwa. Lakini Roho Mtakatifu ni mtu ambaye alitabiriwa atakuja ataongoza kipindi cha tatu, kama vile kipindi cha kwanza cha Mungu Baba Musa, kipindi cha pili ni cha Mungu Mwana Yesu, kipindi cha tatu ndio sisi sasa Mungu Roho Mtakatifu aise elelwa neno.
Au sio? Nakubali sana.
Inakuwa iko hivyo. Yeah.
Ya, na kwa nini jina lenu mpaka muitwe Troisième Eglise?
Ni kwa nini? Ni sisi ni watu ambao tumekuja kugomboa kipindi cha tatu. Ndio maana utakuta vitu vyetu vyote vinachukua tu vitatu, utakuta imefanyika mara tatu, jambo mara tatu. Nakuta unakuwa iko hivyo. Sisi ni watu ambao tumekuja kugomboa kipindi cha tatu.
Au vipi?
Yeah.
Ya, na maana imefanyika mara tatu, waga iko vipi? Kwa sababu hata nikikutana na watu wengi ambao waga wanathali kwenye dhehebu yenu waga wanatumia kauli kama nayo imefanyika mara tatu. Ya, waga inamaanisha nini?
Ni kama vile imani tu.
Imani.
Unaweka imani si kama vile ishatokea bwana. Sasa sisi inabidi yani ile kuonesha kama sisi ni watu ambao tupo sahihi sana na watu watuelewe, ndio maana tunakuwa tunatumia ile imefanyika mara tatu. Ni kama vile unaweza kusema tu basi imetokea. Na sisi ndio tunasema imefanyika mara tatu.
Semaga imefanyika mara tatu. Ya, na twende tuzungumzie ile hapa la mwisho la shabaha ya kutuona mna salamu zenu ambao waga mnasalimiana mkikutana nyie ambao waga mnasali dhehebu moja.
Yeah.
Ile ya kwanza, ya pili na ya tatu au vipi? Kwa nini kiupande wako wewe, kwa nini unaonaga kwenye kitabu kile pale cha kanisa yenu waweke ile mara tatu tena?
Kwa hapo labda naweza nikajibu ile salamu. Cha kwanza inaonyeshaga upendo kwa wanadini. Cha pili huwa inaonyesha ishara ya nguvu. Bobasha uwezo.
Ndio.
Inakuwa iko hivyo.
Ya, na tuzungumzie hichi hapa au vipi? Tungependa utuambie tusichokijua kuhusiana na kanisa lenu bwana la Malkia wa Ubembe.
Sisi ni watu ambao tunakataa sana uchawi. Sisi ni watu ambao tunakataa unafiki. Sisi ni watu ambao ni ukituona tunasali utatukuta tuna upendo. Ubaguzi hatunaga.
Hamna.
Yeah.
Au sio? Na swali lako bwana Star Juma Kani Misifa au vipi? Ni kuzungumzia kuhusiana na hata kwenye klipu zako waga naziona sana, hata comment nyingi waga naziona sana. Ni moja kati ya Ya wana challenge ambao waga wanafanya challenge za zile kwaya zenu ambayo waga unajituma sana. Labda kujituma kule waga kuna kupelekea wewe uwatambulishe dini kiupande gani au kivipi kwanza?
Mimi cha kwanza sasa hivi napewa jina la Star Juma Misifa, content creator wa 3e Eglise Malkia wa Ubembe ulimwenguni kote. So inabidi mimi niwe mtu ambaye nitakuwa nafanya kitu cha kitofauti. Kwa upande wangu nilijipa majukumu kupitia challenge ninazozifanya, nitatambulisha kanisa ulimwenguni.
Kabisa. Ya, na tukiangalia hata kwenye klipu zako, mmoja kati ya watu ambao waga wanacheza vizuri sana Star Juma Kani bwana, au vipi? Labda inakuwa waga unapata mudi gani kwanza ukifika kwenye kazi yako ile?
Cha kwanza mimi nikiwa nasikia nyimbo za kanisa yangu, mimi ni mtu ambaye kwanza nikisikia nyimbo ikiniingia naanzaga kwanza kutoa machozi kwa furaha. So hafu nikiwa kwenye action, tuseme nikiwa shooting na shoot, napendaga niende na radio ambayo ina sauti kubwa, iwe na ile yani niwe nasikia ngoma. So ngoma ikiwa nalia kwa utamu zaidi, na kwa mtu wa mudi unakuta I see.
Inakugusa sana ndugu yangu.
Nakuwa nacheza kwa mood yani hali ya juu sana.
Nakubali sana.
Asante.
Ya, neno lote la kuambia mashabiki wa Benety Media na pia neno lote la kuambia wale wote ambao wakuwa wanajua Malkia wa Ubembe au sifa za kanisa la Malkia wa Ubembe.
Cha kwanza naweza nikasema ni asante kwa kuwa ambao wananifuatilia kwa muda huu na asante kwa support yao wanaonionyesha. So ni kwamba wasisahau kunifuatilia kule TikTok, tunapatikana kwa Star Juma Misifa, Facebook hivyo hivyo, yani all platform jina ni hilo hilo. So tuendelee kushirikiana, vitu vizuri vinakuja zaidi ya hapa.
Nakubali sana ndugu yangu.
Ndio.
Ya, na moja kati ya sifa nzuri sana kutokea kwenye kanisa la Malkia Ubembe waga ni ipi?
Ni watu ambao wana umoja.
Umoja.
Hilo linajulikana kabisa.
Hiyo ndio sifa kubwa bwana. Nakubali sana ndugu yangu.
Ndio.
Ya, big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online. Ulikuwa nami, mimi naitwa Roy OG, ukipenda niita Edo Master utakuwa hujakosea. Na kwenye exclusive interview nilikuwa na Star Juma Misifa, mmoja kati ya watu ambao wanatambulisha vyema kabisa kanisa lake la Malkia Ubembe, na moja kati ya challenge wakubwa sana. Anakuambia sasa hivi kwa hatua ambayo amefika, yeye ndio mtu wa kwanza kufanya challenge ya nyimbo zao za kanisa yao ya Malkia Ubembe kuzipeleka mbali bwana, au vipi? Nipigane mastori mengi, ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Behind camera niko na director Zige na sina mengi ya ziada.